Karibu sana katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu Bora Ungesema, ama tumwite Rafiki wa Jana. Katika sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo kijana Heri alikuwa anaaga kutoka nyumbani kwa ajili ya kwenda katika kambi ya jeshi huko Tanga. Lakini mwishoni kabisa, wakati akiendelea kusonga mbele, Sheila alibaki tu kulia kama mtoto mdogo, na kadri alivyozidi kuzitazama hatua za Heri ndipo machozi yaliongezeka, na hapo uvumilivu ulimshinda, ndipo alimuita Heri kwa sauti ya juu kabisa. Baada ya Heri kusikia sauti ya Sheila, alisimama na kisha kugeuka nyuma ili aone sababu ya yeye kuitwa kiasi kile. Ile anageuka tu alistaajabu kumwona Sheila aki. Basi hapo ndipo tulipokuwa tumeishia katika sehemu hiyo ya 5. Ungana nami katika sehemu ya 6 ili kujua nini kiliendelea. Mtunzi wa simulizi hii anafahamika alimaarufu kama Silent Killer, ama jina halisi anaitwa Heri Mpili. Mimi ni Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, na tunakuletea simulizi hii kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini unaipata kwa haraka zaidi kupitia application bomba kabisa inayokwenda kwa jina la S-Mix App. Kilichoendelea, ungana nami katika sehemu ya 6, nitakujuza mengi. Ile anageuka tu alistajabu kumwona Sheila akimkimbilia kwa spidi mithili ya swala anayekimbizwa na simba mwenye njaa kali. Mara tu baada ya Sheila kumfikia Heri, alimkumbatia kwa nguvu kisha akasema, I will miss you so much, akimaanisha kwamba nitakukumbuka sana. Please Opa, promise me if you will be back safely no matter what is going to happen, akimaanisha kwamba niahidi kaka, tafadhali, kama utarudi salama haijalishi ni kitu gani kitatokea huko uendako. Ndipo Heri alipomjibu, I promise you dada, what I will be okay and I will be back. Akimjibu kwamba na kuahidi dada kwamba ondoa shaka kabisa, nitakuwa salama na nitarudi. Heri alimjibu Sheila, na kwa wakati huo alikuwa anajitoa kwenye ile kumbatio, kisha akapeleka viganja vyake vya mikono katika uso wa mrembo Sheila na akaanza kumfuta machozi. Lakini kaka, kabla hujaondoka naomba leo nikwambie kitu muhimu sana, maana tangu muda mrefu nilikuwa natamani kuambia ila nilikuwa nashindwa. Hivyo leo itakuwa ni siku nzuri sana kukuambia hiki kitu, kwani naamini kwamba tutaweza kuonana kwa zaidi ya miaka miwili. Sheila aliongea maneno yaliyompa mshtuko Heri, japo hakujua ni kitu gani ambacho Sheila alikuwa anashindwa kukisema. Wakati yale yakiendelea, Jerry, Bi Zainabu na Husna pamoja na mlinzi wa geti Mr. Onyango walikuwa wanashuhudia ile tukio. Lakini ghafla mlango wa geti ukagongwa kabla Sheila hajaongea kile kitu alichokusudia kumwambia Heri. Ndipo geti lilifunguliwa na waliokuwa wanagonga geti ni rafiki zake Heri ambao walikuwa ni miongoni mwa waliochaguliwa kujiunga na JKT. Vijana hao walikuwa ni wawili waliofahamika kwa majina ya Steven na Kelvin. Baada ya kukaribishwa kuingia getini, ilibidi wawasalimie kisha wakasisitiza kuwa wanapaswa kuondoka haraka kuelekea Ubungo ili wawahi kupanda gari ziendazo mkoani Tanga, kwani walitakiwa kuripoti kambini mapema. Hakukuwa na stori tena zaidi ya kuaga na kuondoka, na hata kile ambacho Sheila alijipanga ukisema hakufanikiwa ukiongea. Vijana walifungua geti na wakaelekea stendi kupanda daladala zinazoenda Ubungo, lakini pia Jerry na Sheila hawakuacha kuwasindikiza. Kwa mapicha picha ambayo Sheila aliyaonyesha, aliweka viulizo vingi kichwani mwa Jerry, Justina pamoja na Bi Zainab, japo hakuna mtu ambaye alitoa maoni kuhusu tukio lile. Hatimaye siku zilisonga, Jerry na Charity walikuwa wanasoma shahada ya utawala wa biashara, Bachelor of Business Administration na BBA, katika chuo cha IFM kilichopo pale jijini Dar es Salaam maeneo ya Posta. Lengo la Jerry ni kuja kuwa mrithi wa biashara za baba yake, yani Mr. Lorenzo ambaye alikuwa ni mgonjwa. Vile vile Charity alikuwa ni manager mtarajiwa katika kampuni ya mafuta ya baba yake Mr. Posen. Hivyo wote walikuwa wanasoma kwa malengo ya kuja kuendesha biashara za wazazi wao. Lakini pia Feti alikuwa anasomea shahada ya ualimu, Bachelor of Science with Education, katika chuo kikuu cha Dodoma ya New UDOM. Naye alikuwa anafuata nyayo za baba yake Sir Mustafa ambaye alikuwa mwalimu wa shule ya msingi. Kama kila mtu alifuata nyayo za baba yake, sasa Heri angesomea kazi gani?
Kwa kipindi kifupi tu mapenzi ya Jerry na Feti yalizidi kupungua kwa kiasi kikubwa mno, ukizingatia hawakuwa katika jiji moja. Muda mwingi Jerry alitumia kufurahi na Charity japo hawakuwa wapenzi, lakini moyo wake ulikuwa umekufa kwa Charity japo alikuwa anaogopa kumfungukia. Uoga wa Jerry kwa Charity ulitokana na misimamo ambayo Charity alijiwekea katika maisha yake. Charity alikuwa ni mwanamke mwenye misimamo thabiti, kwani katika maisha yake hakuwahi kujiingiza kwenye mahusiano na mwanaume yeyote ule, na pia alipanga kutojiingiza kwenye mapenzi mpaka atakapohitimu elimu ya chuo kikuu. Wakufunzi wengi, yani walimu wa chuo, walikuwa wanamfuatilia sana Charity na walikuwa wakimtongoza mpaka wengine walikuwa wakimwahidi ndoa, lakini wote waliishia kugonga mwamba. Hali ile iliwafanya wanafunzi wa chuo pia kujiweka pembeni, maana kama walimu wenye pesa zao wanakataliwa, iweje wao kubaliwe? Sio siri, Charity alijaliwa uzuri wa sura uliopambwa na namba 8 matata ya umbo. Kama haitoshi, mtoto alikuwa ni shombe shombe mixa chotara. Kiufupi alikuwa anang'aa kama mwezi gizani. Vile vile hakuwa mwanamke ambaye alikuwa anatishika na pesa au utanashati wa mwanaume. Pia hakupenda shobo kwa wanachuo, ndio maana hata Jerry alipobahatika kupata nafasi ya kuwa rafiki kwake ilikuwa ni zaidi ya furaha, hata kama hawakuwa wapenzi, ila alijiona ni kidume pale chuoni, maana baadhi ya watu walikuwa wanahisi kwamba Jerry ndo mmiliki halali wa Charity kutokana na ukaribu wao. Ni maeneo ya Iramba JKT iliyopo mkoani Tanga ndipo wanaonekana vijana wakiwa katika mazoezi makali ya kupanda mlima kutumia magoti. Jasho la damu lilionekana kutilika katika vichwa vyao ambavyo havikuwa na nywele kichwani. Damu zilikuwa zinawavuja vijana katika magoti yao. Baadhi ya vijana walionekana kuzembea mazoezi kwa kuchoka walikutana na vipigo vikali kutoka kwa makamanda wao. Licha ya ugumu wa mazoezi, lakini kuna baadhi ya vijana walikuwa ni wakamavu na mahodari sana katika mazoezi yale ya kijeshi. Miongoni mwa vijana hao walikuwa ni Harry, Steven na Kelvin. Kijana Harry alikuwa ni hodari zaidi na mtaalamu katika masuala ya upimaji wa shabaha, na pia alikuwa sharp na makini sana katika kumtokea adui kwa nyuma na kumshambulia kimya kimya. Vijana wenzake walikuwa na msifu sana kwenye mashambulizi ya kimya kimya, yani silent attacking. Kutokana na uwezo aliokuwa nao, ndio hapo wenzake walipompachika jina la Silent Killer, wakiwa na maana kwamba ni muuaji wa kimya kimya. Lakini sasa kama ilivyo desturi kwa hapa Tanzania ni kwamba vijana wanaokwenda JKT hupitia mafunzo ya kijeshi kwa muda wa takriban miezi 6, na baada ya hapo wanasubiri ajira kutoka serikalini. Lakini pia ajira hizo hutolewa kwa vijana hao wakiwa katika kambi hizo hizo za kijeshi, na mkataba wa kuishi katika kambi za kijeshi ni miaka 2 tu. Ikiwa mkataba wa kijana kuishi katika kambi hizo umekwisha na kijana hakubahatika kuajiliwa, basi anarudishwa nyumbani kwao kwa ajili ya kuendelea na maisha mengine. Da, jeshi nako mizinguo sana yani. Utakuta vijana wamepitia depo, ila mwisho wa siku unakutana nao kwenye vibanda vya kubetisha kamari. Ajira hakuna. Da, mizinguo kweli kweli yani. Haya sasa, ile miezi 6 ya kuhitimu mafunzo ilikatika na vijana walionekana kuiva kweli kweli katika mbinu za kijeshi. Kilichobaki ilikuwa ni suala la kupewa magwanda kwa ajili ya kwenda kulinda na kutumikia taifa. Vijana waliendelea kuishi katika kambi wakiwa wanasubiri majina waliobahatika kuajiliwa katika raundi ya kwanza ya mwaka. Baada ya kupita miezi 2 tangu vijana wahitimu mafunzo, hatimaye serikali ilitangaza majina ya waajiliwa wapya katika vitengo mbalimbali vya ulinzi na usalama wa taifa. Lakini kutokana na uchumi wa nchi kuyumba, vijana waliochaguliwa walikuwa ni wachache mno. Japo alikuwa na takwimu nzuri katika mafunzo ya kijeshi ambazo zingempa kipaumbele katika kuajiliwa, lakini presha iliongezewa kijana Heri ambaye alitamani sana kupata nafasi ya kujiunga na jeshi. Ikabidi azame mtandaoni haraka haraka aone kama amechaguliwa au la. Si akawasha data bana, akaingia kwenye tovuti ya jeshi kisha akakutana na orodha ya majina, kisha akafungua na ndipo alipoanza kutafuta jina lake. Taratibu akaanza kutiririka kuelekea chini, akazidi kutiririka tu, akaenda na kwenda, akaenda tu, lakini ghafla akaishiwa na nguvu baada ya kufikia jina la mwisho pasipo kuona jina lake kwenye orodha la vijana waliokuwa wamebahatika kuajiriwa. Taratibu akaanza kurudi juu mdogo mdogo kuhakikisha kama ni kweli jina lake alikuwepo kwenye orodha.
Au labda aliangalia kwa presha, lakini ukweli haukubadilika, kwani jina la Heri Santos de Souza halikuwepo kabisa kwenye ile orodha. Lakini majanga hayakuwa upande wake tu, kwani hata rafiki zake Steve pamoja na Kelvin hawakubahatika kuchaguliwa. Suala la Heri kukosa nafasi liwashangaza sana vijana wenzake ambao alipitia nao mafunzo, kwa kuwa Heri alikuwa na takwimu nzuri sana ambazo zingemsaidia kupata nafasi ya kuajiriwa kwa haraka zaidi kuliko mtu yeyote yule, kwani alikuwa ni mwepesi sana alipokuwa depo. Lakini kama ujuavyo, swala la rushwa lilichangia kwa kiasi kikubwa sana kwa kijana Heri kukosa nafasi ile, kwani hakuwa na refa ambaye alikuwa anajulikana serikalini. Hilo suala lipo kwa 99%, yani wengi waliokuwa na ndugu zao wenye vyeo kwenye kambi za kijeshi ndo wanakuwa na wakao wa ajira baada ya kuhitimu mafunzo. Licha ya kukosa nafasi, lakini hakukata tamaa, kwani bado kulikuwa na muda wa kusubiria uchaguzi wa awamu ya pili, labda jina lake lingekuwa katika orodha ijayo. Vijana wengi waliokosa nafasi waliingiwa na wasiwasi mkubwa, kwani walianza kukumbuka ugumu wa maisha ya kitaani endapo mikataba yao ya kuishi kambini ingemalizika bila kuajiliwa. Kijana Kelvin alifanya mawasiliano na babake mkubwa ambaye alikuwa ni mkuu wa kituo kikubwa cha polisi mkoani Morogoro, na baada ya kufanya naye mawasiliano akamwambia kuhusu kukosekana kwa jina lake katika orodha ya kwanza ya ajira, hivyo akamwomba mzee huyo aweze kumsaidia ili mradi aweze kupata nafasi katika orodha ijayo. Babake mkubwa ambaye alifahamika kwa jina la Afande Luselusi akamhakikishia kijana wake kuwa atamsaidia kupata nafasi, kwani kuna rafiki yake ambaye ana cheo kikubwa katika masuala ya kijeshi, hivyo atajitahidi kwa njia yote ili mradi Kevin apate ajira. Kevin alifurahi sana, kwani alijua kwamba babake mkubwa ni mtu anayefahamika sana na watu wenye nchi yao, bila kusahau wale wenye vitambi vyao. Hatimaye mwaka wa kwanza ulikatika kule jeshini pasipo kutolewa ajira kwa awamu ya pili. Hii ilitokana na anguko kubwa la kiuchumi ambalo lilikumba nchi kwa miaka hiyo. Mwaka uliofuata serikali iliamua kutangaza ajira kwa mara nyingine tena kwa vijana. Kwa hakika hizo nafasi zilikuwa ni kama dakika za majeruhi kwenye fainali ya mpira wa miguu au pesa ya mwisho kwenye kamari ya mchezo wa kubashiri. Vijana walilia na Mungu wao ili awape mahitaji yao. Majina yalikuwa tayari yamerushwa kwenye tovuti ya jeshi, hivyo vijana walianza kuangalia bahati zao. Wengi walionekana kuhuzunika, wachache walionekana kutabasamu. Kelvin alikuwa ni miongoni mwa wachache walionekana kutabasamu. Wahenga wanasema kama haipo basi haipo tu, hata kama ukilazimisha haitakuwepo. Kama utani vile, kijana Heri alionekana kupiga magoti na kumlilia Mungu wake, kwani alikosa nafasi kwa mara nyingine. Lakini wakati akiendelea kupiga magoti, alitokea Steve ambaye alimshika bega na kumkumbusha Heri kuwa hapaswi kuhuzunika kwa kile alichokikosa, kwani kila kitu kinatokea kwa sababu zake, hivyo hawezi kujua ni kitu gani Mwenyezi Mungu alimwandalia kwa ajili yake huko mbeleni. Na wakumbusha tu wasikilizaji wangu, kila mwanadamu anaishi na ataishi kwa hatima ya maisha ambayo Mwenyezi Mungu amekupangia. Hata kama umepangiwa kuwa na maisha mazuri kupitia sanaa ya mziki au mpira au kupitia biashara, si ajabu ukajikuta unaenda shule lakini ukaferi, na unaweza kufaulu lakini ukakosa kuajiliwa hata kama utakuwa na vyeti safi na elimu kubwa. Na hapo ndo utakumbuka kutafuta njia mbadala ambayo Mungu alikuandalia, na hiyo ndo itaweza kufungulia milango ya mafanikio. Hakuna anayeweza kupangua hatima ya maisha. Kila mtu ataishi kwa hatima yake. Hata kwenye swala la ndoa, kila mtu ana mtu maalumu ambaye amethibitishwa katika maisha yake. Yawezekana leo upo kwenye mahusiano na unajipa matumaini kwamba huyo mtu ndo atakuja kuwa mwandani wako, na mpaka sasa anakuahidi ndoa. Ila kama Mwenyezi Mungu hajakuandikia hatima na huyo mtu, basi hamtaweza kuoana hata kwa vumbi la Kongo. Lengo langu ni kukufanya usikate tamaa pindi unapokutana changamoto za kupoteza kile unachokipenda. Kila unapokikosa basi amini ya kwamba iko kitu hukuandikiwa katika kitabu cha Allah, yani Jehova. Steven alijaribu kumsihi Heri akaze roho, kwani yeye ni mwanajeshi japo hana mshahara. Alimkumbusha kuwa sio yeye tu ndo amekosa nafasi, bali ni wengi tu amekosa, akiwemo Steven mwenyewe hakubahatika kupata ajira.
Baada ya hapo tukio hilo kupita, wakaanza kuyawaza maisha ya kitatu. Hakuna cha zaidi, maana mkataba wao wa miaka miwili ya kuishi katika kambi ya jeshi ulimalizika pasipo kuajiliwa. Asilimia 80 ya vijana waliokwenda JKT mwaka ule ambao Heli alikwenda hawakuwa na ajira, hivyo warudishwa nyumbani. I say, haya mambo yapo sana, tena yapo kabisa na yanaendelea kila mwaka. Vijana wengi wamepitia depo ila wanaishia kitaa kubeti. Hii ndio serikali yetu bana. Ukiuliza ajira unaambiwa nenda kijijini ukalime nyanya. Sasa kwa nini nilienda kujifunza kulenga shabaha? Ala. Kilichofuata kule kambini ni kwamba vijana waliotakiwa kurudi kitaa walikabidhiwa vyeti vyao vya uhitimu wa mafunzo ya JKT na pia walipewa usia wa namna ya kuishi kitaa, kwani japo hawakuwa na ajira lakini wanapaswa kujitambua kama ni miongoni mwa maafisa usalama wa taifa. Baada ya kuagwa, vijana wakaanza kuondoka. Calvin aliwaga rafiki zake Harry na Steven na pia aliambiwa kwamba watakuwa pamoja siku zote na urafiki wao utadumu milele. Upande wa pili katika chuo kikuu cha IFM, Jerry na Charity walikuwa na chuo mwaka wa tatu, yani third year, ikiwa ni mwaka wa mwisho kuhitimu chuo kikuu kwa upande wao. Kwa kipindi kilichobaki pale chuo, baadhi ya wanachuo pamoja na baadhi ya waadhili, yani walimu, walikuwa wanaandaa mipango mahususi kwa ajili ya kumfanyia ubaya Charity ambaye alikuwa anajifanya kuwakatalia pindi wanapomtongoza. Kuna mhadhiri fulani hivi ambaye alisifika kwa tabia ya kutoka kimapenzi na wanachuo kutumia cheo chake, hivyo alidhamiria kumbaka Charity baada ya mitego yake yote kufeli. Kwa wakati huo Jerry alikuwa ndo mtu wa karibu ambaye alikuwa anampa ushauri Charity na kumsihi kuwa asiogope vitisho vya aina yoyote. Kwa kipindi hiko Sheila alikuwa amehitimu kidato cha sita na alikuwa anasubiri muda wa kuripoti chuo ufike ili akaanze masomo katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, yani UDSM. Ikiwa ni siku ya Jumapili tulivu majira ya saa 9 jioni katika nyumba ya Justina, walionekana wanafamilia wakiwa bize kutazama marudio ya mchezo wa vichekesho katika televisheni. Sheila alionekana akifurahi zaidi kwani alikuwa ni mmoja wa mashabiki wakubwa wa mwigizaji maarufu nchini aliyekuwa anaitwa Kitale. Lakini furaha zao zilikatika ghafla baada ya kupokea ugeni wa ghafla. Mgeni yule alikuwa ni kijana wao Heri ambaye alienda jeshini miaka miwili iliyopita. Ilibidi Sheila awe wa kwanza kumkimbilia Heri na kumkumbatia ipasavyo, huku akinena maneno ya kumshukuru Mungu wake kumrudisha salama Heri wake. Du, haya mapenzi bana, tuyaache kama alivyo, maana hata hayatuhusu. Umeona bana? Baada ya sekunde kadhaa ya kumbatio lile, ndipo Bi Zainab ambaye ni mama mzazi wa kijana Heri, naye uvumilivu ulimshinda akaenda kumkumbatia mwanae kipenzi na wa pekee huku akitokwa na machozi. Ilimbidi Heri kuchukua jukumu la kumtuliza mama yake na kumfuta machozi huku akimwambia kuwa aache kulia kwani yeye amerudi salama kabisa. Na kilichofuata ni kwamba Heri alisogea mpaka alipokuwa amekaa mama yake na Jerry na kuchuchumaa, kisha akamsalimia Justina kwa hekima na taadhima. Baada ya hapo waliongea maneno kadhaa kisha kusogea mpaka alipokuwa saiba wake Jerry, na baada ya kumfikia waligonganisha mikono yao kama ilivyokuwa desturi ya vijana wa rika moja, wakiwa wanasalimiana basi hufanya hivyo, yaani walipeana tano. Ah, mwanangu umekomaa kama chuma siku hizi yani. Hebu acha utani wako basi dogo. Shua mwanangu, hebu cheki hapa mkononi, umenichubua yani. Yaani siku hizi sitakuwa nakupa tano maana mkono wako unatisha kama virusi vya corona yani. Yaani ndogo hujachaga tu utani wako eh. Ah, mimi nilijua kwamba ukifika chuo utakuwa umeacha mambo yako. Unadhani hapa natania au sio? Yaani mdogo wangu sikufichi, hata ile sura yako yenye mvuto kwa wadada imepotea kabisa. Na kwa sasa unifikia hata robo yani. Yaani kaka Jerry huwezi kumfikia kaka Heri hata akiwa fundi wa garage. Yaani utasubiri sana. Nilijua tu kuwa lazima ungemtetea huyu jamaa, maana hujawahi kuwa upande wangu wewe. Yaani wewe Sheila sio bure, kuna kitu tu hapa. Ilikuwa ni matani ya kawaida ambayo yalishazoeleka ndani ya nyumba ile. Hivyo walicheka sana na kufurahi pia. Heri alielekea chumbani kwa ajili ya kubadili nguo na kuoga ili kuondoa uchovu wa safari.
Majira ya usiku familia ilikusanyika mezani kwa ajili ya kupata chakula, na baada ya kumaliza kula ndipo stori zilifuata, maana siku hiyo Heri alikuwa na mengi sana ya kuongea kuhusiana na safari yake ya jeshini iliyokuwa imechukua takriban miaka 2.5. Kijana Heri alianza kusimulia uhalisia wa maisha ambayo aliyapitia akiwa jeshini. Vile vile alieleza kuwa kile alichokitarajia kukipata kule jeshini hakufanikiwa kukipata, na ndio maana amerudi tena uraiani kwa ajili ya kuangalia fursa nyinginezo. Kila mtu aliguswa na stori zile, hasa Bi Zainab ambaye alionekana kuumia zaidi, kwani alijua ni jinsi gani mwanae alihuzunika kwenye swala lile. Justina alimwambia kijana apige moyo konde, maana bado hajachelewa kutokana na umri wake kuwa mdogo, hivyo hapaswi kukata tamaa na fursa bado zipo nyingi. Hata Bi Zainab alimsihi mwanae kutokata tamaa, aamini kuwa kila kitu kinatokea kwa mpango wa Mungu, hivyo ashukuru kwa kila jambo linalotokea upande wake. Kwa hakika stori zilikuwa nyingi sana siku hiyo, maana mpaka kufikia saa 6 usiku walikuwa bado hawajalala. Pia Justina alitoa wazo la kuandaa tafrija ndogo kwa ajili ya kufurahia kwa kuwa kijana wao amerudi salama. Tafrija ilipangwa kufanyika Jumamosi ya wiki iliyofuata, na kila mtu aliridhia, na kilichofuata ni kutafuta vyumba vya kulala, maana usiku ulizidi kuwa mkubwa. Siku iliyofuata ikiwa ni asubuhi, Jeli alijiandaa kwa ajili ya kuelekea chuo, na kabla hajaondoka alimwaga saiba wake Heri ambaye alikuwa bado hajaamka katika kitanda chake. Baada ya kumwaga akachukua gari ambalo alinunuliwa siku ya sherehe yao ya mahafali ya kidato cha 4, kisha akaelekea zake chuo. Kama unakumbuka katika sehemu niliyokujulisha kuwa Justina aliwahi kutoa zawadi ya funguo ya gari kwa vijana wake siku ya sherehe ya kumaliza kidato cha 4, hivyo Jerry ndo alikuwa anatumia gari hilo kwenda nalo chuo kwa kipindi hiko ambacho tayari walikuwa ni wakubwa. Majira ya saa 4 asubuhi Heri alikuwa tayari ameshaamka na alielekea mezani kwa ajili ya kunywa chai. Alipofika mezani alimkuta Sheila anamalizia kuandaa vyombo vya mlo wa asubuhi, yaani tunaongelea breakfast hapa. Wakati ule meza ilizungukwa na Sheila pamoja na Heri. Justina alikuwa bado hajaamka na Bi Zainab alikuwa nje anafua nguo za mwanae wa pekee. Na wakati chai ikiendelea pale mezani, Sheila alikuwa busy kumtazama Heri ambaye alikuwa busy kutazama vitafunwa pale mezani. Hali ile ilimfanya Heri kung'amua kitu, kwani macho ya Sheila hayakuwa ya kawaida. Heri alihisi kitu, lakini alichukulia tukio lile la kawaida tu, hivyo akaliacha lipite. Na baada ya dakika kadhaa stori zikaanza, maana kimya kilitawala sana. Mbona nitazama sana Sheila? Kwa sababu nilikumisi sana. Acha nikutazame, unadhani miaka miwili bila kukuona ilikuwa ni rahisi upande wangu? Mbona nimekuta umenenepa tu. Sasa huo ugumu uliathiri kitu gani? Wewe cheka tu. Unaona kama mazuri uliyoyafanya. Mwenzio nilikonda sana kwa ajili yako, na kila siku nilikuwa nakuombea urudi salama. Basi furahi sasa, nimerudi salama na endelea kunitazama mpaka uchoke. Stori zilikuwa nyingi tu kati ya Heri na Sheila. Katika mazungumzo yao, Sheila alimwomba Heri amsindikize Kariakoo akafanye manunuzi jioni ya siku hiyo. Heri hakupinga, ikabidi akubaliane na ombi lile na wakaomba ruhusa kuwa wanahitaji kwenda kufanya manunuzi ya vitu vidogo vidogo vya Sheila. Waliruhusiwa kuondoka. Sheila na Heri walichukua gari ambalo lilikuwa linaendeshwa na Mr. Aram ambaye alifukuzwa kazi tangu miezi miwili iliyopita baada ya kumtongoza Sheila na kumlazimisha kufanya naye mapenzi. Ndipo Sheila alikataa na akaamua kumsemea kwa mama yake, na kilichofuata ni kwamba jamaa alifukuzwa kazi. Siku hiyo Sheila alishangaa kuona Heri amekaa kwenye kiti cha Mr. Aram na anautendea haki usukani. Hakuna aliyedhania kuwa Heri ni mtaalamu wa kuendesha gari, kwani hakuwahi kujifunza hapo awali. Jamani, kumbe unajua hadi kuendesha gari? Shh, hebu tulia bana. Tangu lini mwanajeshi anashindwa kuendesha gari? Kwa hakika Heri alikuwa ni mtaalamu sana kwenye usukani wa gari mpaka Sheila akapenda. Na baada ya mwendo wa dakika kadhaa walifanikiwa kufika Kariakoo. Kilichofuata ni kupaki gari kisha wakaanza kuzunguka madukani. Baada ya manunuzi ya bidhaa kadhaa ndipo likafanyika bonge la surprise baada ya kuingia kwenye duka la simu. Sheila alimnunulia Heri simu nzuri na yenye uwezo mkubwa sana ambayo ni iPhone 12. Heri alishangaa ila hakuwa na namna zaidi ya kushukuru baada ya kupewa ile simu. Na baada ya kumaliza zoezi hilo wakasajili kabisa na laini ya simu.
Namba ya kwanza kabisa kuhifadhi kwenye simu ilikuwa ni ya Sheila, na maajabu na utata ulikuja kwenye jina ambalo liliandikwa kwenye ile namba. My Shay, yani Shay wangu, ndio jina ambalo liliandikwa kwenye ile namba, na mwandishi wa jina lile alikuwa ni Sheila mwenyewe. Heri alichoka kwanza baada ya kuona lile jina. Sheila, kwani umeandika ile jina? Kwani kuna ubaya gani kuandika hilo jina? Wewe ni kama linaweza kuleta utata kwa wazazi wakiliona ile jina, na hata Jerry pia atahisi kitu hapa. Mbona hilo jina la kawaida tu? Lakini wakati wanaendelea kupiga stori zao, ghafla walitokea wadada watatu wenye makamo sawa na Sheila. Mmoja wao alikuwa na asili ya Kipemba hivi. Walipofika pale walionekana kuvamia maongezi, kwani walikuwa wanamfahamu Sheila. Stori zao zilikuwa kama ifuatavyo. Samia: Besti, kumbe kakako Jerry ni handsome hivi. Mbona hukutuambia jamani? Yaani nimempenda bule jomoni. Serin: Hai kaka, mambo, mimi naitwa Selin. Dadako Sheila alishanipaga namba yako, maana alisema kwamba ulinipenda baada ya kuona picha zangu kwenye simu yake. Ila samahani sikukutafuta maana sikuwahi kuona hata picha yako. Ila kaka nimekupenda bule, hiyo six pack yako. Wakati yale yakiendelea, Heri alikuwa anashangaa tu, maana alikuwa hajui hao mabinti wametokea wapi na wanafahamiana vipi na Sheila. Ilibidi Sheila aingilie kati kwa kuwatuliza rafiki zake. Hebu tulieni basi, huyu sio Jerry bali ni Heri. What? Oh, sorry best, hatukujua kama ni meji yetu. Mambo vipi meji? Shei, umejua kuchagua mwaya. Yaani umepata kijana wa ukweli hadi na kuonea wivu yani. Kumbe mwaya ndo maana ulikuwa unakonda baada ya Shem kuwa mbali na wewe. Alafu Shem una tabia mbaya siku hizi. Mbona hukutuambia kama Shem karudi? Kwa hakika warembo wale watatu walichafua hali ya hewa kweli kweli. Kila neno lililopenya katika ngoma za masikio ya Heri lilikosa tafsiri sahihi. Kuna muda arisi kama anaota vile, lakini haikuwa ndoto. Alafu mbona Shem yupo kimya, hatujasikia hata sauti yake? Au kwa kuwa ni mjane ndo apende kuongea? Samia aliuliza na kumfanya Heri aendelee kupigwa na butwaa, kwani hakujua hata cha kuongea wala kujibu. Hapo ndipo Sheila alianza kuhisi kupata aibu mbele ya marafiki zake, kwani Heri hakuonesha ushirikiano wala kufurahishwa na stori zile. Lakini baada ya dakika kadhaa Heri akaamua kulinda heshima ya Sheila mbele ya rafiki zake. Alichokifanya ni kuanza kusalimiana na shemeji zake wa bandia kinagaubaga, na baada ya salamu hakutaka kusubiri tena, aliondoka eneo lile mpaka walipoliacha gari lao. Baada ya dakika kadhaa Sheila naye alifika eneo lile. Kwa hakika sura ya Heri ilionekana kuchukizwa sana na jambo lililotokea muda mfupi. Hata Shei naye alifahamu kwamba mdau kachukia sana, maana aliamua kumwacha na rafiki zake. Walipoingia kwenye gari, safari ya kurudi ilianza. Kutokana na kutokuwa sawa kiakili, Heri aliendesha gari kwa spidi kali sana na wala hakutaka hata kuongea na Sheila. Spidi ile ilitulizwa kwa breki ya ghafla katika kiwanja cha mpira kilichopo Zakhem. Sheila alishangaa maana hakujua kwa nini Heri amesimamisha gari eneo lile. Sheila, hebu niambie leo ni akina nani? Wale ni rafiki zangu leo timu nao kidato cha sita. Oh, uliwaambia nini kuhusu mimi na kwa nini uliamua kufanya hivyo? Kwani kuna kipi kibaya nimekifanya lakini? Mbona walikuwa wananiita shemeji? Kuitwa shemeji ni jambo la kawaida tu mbona? Jambo la kawaida? Hivi hujui kwamba ni dada yangu? Sasa huo kawaida unatokea wapi Sheila? Mbona unataka kuniongezea matatizo yasiyokuwa ya lazima katika maisha yangu? Kwa nini nafanya yote lakini? Unataka kujua sababu eh? Ndio, niambie kwa nini unataka kuleta migogoro ndani ya familia na nafsi yangu? Ni kwa sababu nakupenda sana Heri. Eti nini? Heri macho yalimtoka kodo. Heri, huna budi kuamini masikio yako kwa kile ambacho umekisikia kutoka mdomoni mwangu. Ukweli ni kwamba nakupenda sana na ninatumaini ya kuwa wewe ndio chaguo la moyo wangu. Nilianza kupenda tangu siku ya kwanza ulipokaribishwa katika familia yetu. Naomba unikubalie Heri, please, utaniua mwenzio. We Sheila, hebu rudi katika ufahamu wako basi. Nahisi umechanganyikiwa wewe. Hivi hujui kwamba sisi tumelelewa kama ndugu na tumekuwa zaidi ya ndugu? Sasa naanzaje kufanya mpenzi wangu leo hii? Mama yako, Jerry na hata mama yangu watalichukuliaje hili swala? Kama haitoshi, kumbuka pia wewe bado hujamaliza safari yako ya masomo. Kwa nini kuingize kwenye ulimwengu wa mapenzi kwa sasa? No Sheila, siwezi kubaliana nawe katika hili swala. Hapana Heri, hata kama tumelelewa pamoja ila sisi sio ndugu, maana tujichangia baba wala mama. Hivyo kama tunapendana hakuna kinachoweza kuzuia mapenzi yetu. Mimi sijali nani atanionaje, ila ninachojali ni hisia za moyo wangu tu.
Na kuhusu kusoma hilo sio tatizo, maana kwa sasa mimi sio mwanafunzi bali ni mwanachuo mtarajiwa. Sheila, utanisamehe sana maana sasa sifikirii kuwa kwenye mahusiano, maana bado sijajua hatima maisha yangu itakuwaje. Na kuomba sana Sheila, nipende kama kaka yako tu, inatosha. Hayo mengine tu yaache tu kama yalivyo, kwa sababu yanaweza kuleta mpasuko katika familia yetu iliyojaliwa upendo na amani. Basi naomba uniahidi kitu ili moyo wangu uwe na amani Heri. Kitu gani iko? Niahidi kwamba tutakuja kuona kwa siku zijazo ukishaanza maisha yako. Ah, Shei, hiyo ni ahadi ngumu sana kuiweka, maana Mwenyezi Mungu ndio anayefahamu ni mtu gani amethibitishwa katika maisha yangu. Hivyo kula kiapo ni sawa na kujifungia katika chumba chenye kiza kinene na kuacha kuitafuta shilingi. Kwa hilo utanisamehe sana Sheila. Heri, unaonekana unipende kabisa, si eti eh? Sheila, wewe dadangu mrembo sana na naamini kila mwanaume anahitaji kuwa na mwanamke kama wewe. Hivyo tuliza akili, ipo siku atakutafuta mwanaume ambaye atatokea kugusa moyo wako. Kwa hiyo unataka kusema mwanaume sio wewe? Hakuna anayejua kesho Sheila. Yawezekana nikawa ni mimi au nisiwe ni mimi. Cha msingi ni wewe kuwa busy na elimu. Pia vuta subira ili umpate mtu sahihi katika maisha yako, ila usinisubiri mimi. Wakati stori zinaendelea, ghafla simu ya Sheila iliita na mpigaji alikuwa ni mama yake. Ilibidi Sheila apokee ile simu na kisha akaitega ile simu katika sikio lake la kulia. Hapo sasa Heri wa watu alipata kupumua, maana Sheila alimbana mbavu zake kisawasawa. Eti wadau, mtu kumpenda kakake si dhambi hizo? We Sheila, hebu tuachie ili wetu bwana aende zake mbinguni huko. Hero mami, nyie watoto bado tu mpo Kariakoo? Mbona mmechelewa sana lakini? Hapana mami, tupo hapo kwenye uwanja wa mpira zake mwapa, tunafika hapo sasa hivi tu. Ah, sawa. Nilikuwa na wasiwasi pengine mmepata ajali, maana huyo mjeda sijawahi kumwona akiendesha gari. Yaani mami, huyu ni zaidi ya mjeda, maana ni mtaalamu sana kwa usukani, we acha. Yaani nilijua tu lazima ungemsifia. Haya, fanyeni haraka njoni nyumbani kabla giza lijaingia. Sawa mami, dakika 5 tutakuwa hapo. I love you mami. Simu ilikatwa na hapo Heri hakuhitaji story tena zaidi ya kukanyaga mafuta na kuteleza kabla Sheila hajachomoa betri. Jioni ilipofika, Heri alikuwa tayari amerudi chuo, hivyo alitulia yeye pamoja na Heri kwenye kibustani chenye kuvutia kilichopo katika nyumba yao. Walianza kupiga stori zao wakisindikizwa na vinywaji baridi kabisa kama ilivyokuwa desturi zao hapo awali. Heri alikuwa anachezea ile simu yake aliyonunuliwa na Sheila, na pia Jerry alikuwa na chati na marafiki zake kwenye magrupu ya WhatsApp. Wewe mwanangu, vipi mtoto Feti, ya jambo? Sauti ya Heri ilisikika ikianzisha story. Da, mwanangu, yani mimi sina taarifa zake huu mwezi sasa unakatika. Sijamcheki na wala hajanicheki. Du, kwa nini sasa mshinda kujuliana hali wapenda nao? Achana naye wala inishtue. Kwanza yuko mbali. Sasa hivi wezekana akanizuga tu ananipenda kwenye simu, kumbe na mshikaji wake yuko Yudom. Hapo unaferi mwanangu. Umbali sio kikwazo cha kuvunja mapenzi. Kwa hiyo unataka kusema kwamba umeamua kuachia wahuni mtoto mzuri kama Feti? Mwanangu, yule demu hana uzuri wa kunifanya nimpende hata akiwa mbali. Yaani mwanangu, nimekutana na watoto wazuri pale chuoni. Mpaka unajiuliza huyu mtu kashushwa kutoka mbinguni au kazaliwa? We jamaa wewe umenishinda tabia. Tena namshukuru Mungu sijaumbwa wewe. Ah, kuna deki. Hata mwenyewe ningeumbwa wewe nisingekubali. Yaani wewe unakuwa domo zege mwanangu, sio bure tu. Au bastola ipige nini? Huu utani umezidi wadau. Sasa unamwambiaje mwanamume mwenzako kwamba bastola haipigi? Huku si ni kutafutiana vita tatu ya dunia huku. Basi bwana, stori zenye utani ndani yake ziliendelea kupamba moto na wote walionekana wakifurahishwa, maana vicheko vilikuwa ni vingi mno ukizingatia walitengana kwa muda mrefu. Lakini wakiwa wanaendelea kufurahi, simu ya Jerry ilionekana ikiita kwa kuwa ilikuwa chini kwa wakati ule. Charity One ndo jina la mpigaji lilionekana kutokea katika kioo cha simu. Jerry alionekana kufurahi baada ya kuona jina la mpigaji. Heri alitulia kimya ili kumpisha Jerry aweze kuzungumza vizuri, maana alijua kivyovyote vile Jerry alikuwa anaongea na koloni lake, maana alimjua vizuri chali yake kuwa ni mzee wa vitotozi. Hi beste. Yes, hi Charity. Good beste, akimaanisha niko vizuri rafiki, ila nimepata dharura kidogo, hivyo kesho sitafika chuo. Kama kuna teacher atatoa quiz basi naomba uniandikie tafadhali.
Usijali kwa hilo, mbona limekwisha hata kabla hujamaliza kusema. Oh, thanks much dear. Akimaanisha asante sana mpendwa. Namba yangu usajili unaikumbuka? How can I start to forget your registration number? Akimaanisha kwamba naanzaje kuisahau namba yako ya usajili? Okay, see you later dear. Akimaanisha kwamba sawa, baadaye basi mpendwa. Wote walifurahi na baada ya hapo simu zilikatwa. Wakati wote Heri alikuwa akifuatilia maongezi yale, maana ile sauti ya msichana aliyekuwa anaongea na Jerry ilikuwa ni nzuri na yenye kuvutia mithili ya ndege wanaokula mua katika bustani ya Eden. Wajeli, sauti uliyoisikia ni original au simu yako umeweka magic voice? Tulia we Timbulo. Hiyo ni sauti original wala haijachakachuliwa. Yaani huyo demu ana sauti nzuri. Wema Sepetu akasome. Hilo umbo lake sasa da haielezeki mzee. Yote 9 lakini 10 ni hiyo rangi yake mdau. Unaweza kuwekea poni uhai wako kabisa yani. Acha kumsifia sana odemu. Kumbe ndo maana umemtema feti kisa odemu uliyompata eh. Ah, wapi mwanangu? Kwa nadhani hata ni demu wangu huyo. Ah, kwa hiyo nataka kusema kwamba huyo ni dadako? Amini mwanangu, yani udemu ni mgumu sana yani. Wameshindwa maticha na maprofesa pale chuo. Mpaka watoto vigogo wanaosoma pale chuo wameshindwa licha ya kumwahidi kumpa magari na nyumba. Yaani mpaka wengine wanaweka na poni ya wao kabisa kwamba wakikubaliwa hawatamsaliti na wakimsaliti basi uhai wao ni halali ya malaika mtoa roho. Yaani mwanangu, sikufichi, atakayefanikiwa kumpata yule demu ataenda peponi moja kwa moja. Mwanangu, yule demu sio poa yani. Inawezekanaje kukwepa vishawishi vyote hivyo? Au hana hisia za kiwe demu? Au maisha yao kwao yapoje? Ah, yani mdau, huyu demu ni wa kishua kweli kweli yani. Kwao ukifika picha linaanza kumkuta Masai getini. Yaani sio poa kweli, ni mboga saba huyo demu. Kwanza chuo anakuja na gari aina ya Lamborghini. Unaona bwana, ambalo baadhi ya walimu hawawezi kumiliki kabisa. Du, sasa hii ni too much kwa kweli. Yaani mwanafunzi unamiliki gari ambalo walimu wako hawawezi kumiliki. Huu si utofu wa nidhamu wadau? Haya ni maneno yangu jamani. Ningelikuwa ni principal wa chuo ningemfukuza huyo binti. Hawezi kuleta dharau chuoni kwangu bwana. Yaani mimi principal siwezi kununua gari analotembelea mwanafunzi wangu. Kwa hiyo hujawahi kumfungukia huyo mrembo? Yaani mwanangu, huo ujasiri unaotoa wapi? Maana mtu yoyote anayethubutu kumtongoza huyo demo basi wanakuwa maadui tangu siku hiyo. Halafu kuna rafiki zake wakiwa walikuwa wanamkuadia kwa wanaume. Huwezi amini, yani sasa hivi wamekuwa ni maadui zake wale marafiki yani. Hata mimi nikithubutu kupiga story basi atanichukia, na ndo maana namwacha tu kwanza. Ah. Boya sana wewe. Jiamini mtoto wa kiume. Hiyo mechi mbona nyepesi tu. Wewe Fara, unadhani demu ni mswazi mswazi, si ndio? Hata ungelikuwa ni wewe na utimbulo wako unadhani kwamba ungefanya nini? Ah, mimi ningejaribu bahati yangu. Yaani ningemtongoza bila kupepesa macho yani. Yaani nyie matimburo mnapata ujasiri msiposema na mademu. Ila wakiwa karibu yenu mnakuwa wadogo kama pilitoni. Sasa ngoja nione ujanja wako uko wapi. Wewe si unajifanya kwamba ni mzee wa swaga? Haya sasa chukua namba ya simu ya demu alafu uone matusi yake. Jerry alichukua simu yake na kumuonesha Heri namba ya simu ya Charity. Lakini Heri alibaki akikodoa macho tu pasipo kuandika ile namba. Chukua sasa namba boya wewe, si unajifanya kwamba ni mzee wa swaga? Aise wadau, eti kumpa namba ya demu Timburo si ukorofi wadau? Yaani mbaya zaidi unamwambia kuwa demu ni mgumu kama chuma wala hapendi mazoea ya kijinga. Si ni bora hata kama ingelikuwa ni changu dondo umpe Timburo namba yake. Ah, kuna rek, Jerry mkorofi sana. Anataka Heri atumie ile namba kuomba kazi ya ulinzi wa geti kwa kina Charity au? Ah, we, nani achukua tu mshanitishia mimi hapa? Wa Jerry, hebu tuache tuongee stories zingine za kujenga bana. Yaani leo nimeamini kwamba kuna watu na viatu. Yaani mimi kwa yote ile kumbe ulikuwa unatikisa tu kiberiti? Oya, hebu tumia akili mwanangu. Japo mimi sio mtaalamu wa mapenzi ila naamini mwanamke yoyote yule anayejitambua ni vigumu sana kumpata kupitia namba za kupeana tuna marafiki pasipo idhini yake. Kutokana na misemo ya demu uliyoitaja, basi hiyo namba haitakuwa na maana kama ukinipa wewe. Ila angenipa mwenyewe basi ingelikuwa rahisi mimi kumpata. Na kama unaweza kutengeneza njia ya mimi kukutana na huyo demu, alafu utaona jinsi nitakavyokusimulia magori. Thubutu, yani hata hiyo nafasi ya kuongea naye hawezi kukupa. Na kuhusu namba yake ya simu ndo usitegemee kabisa kama anaweza kukupa. Maana pale chuo hakuna mwanafunzi mwenye namba yake zaidi yangu mimi tu. Na hii namba kanipa kwa masharti kuwa nikimpa mtu basi ataniblock kabisa.
Hivi unadhani kwamba ningekupa kweli namba? Basi fresh aisha mwanangu. Hebu tupige story nyingine maana unamuogopa sana wewe dem. Ila woga wako ndio umaskini wako. Ipo siku atakutambulisha miji yako maana wewe ni boya wewe. Poa, tubadize hiyo mada. Hebu niambie una mpango gani kuhusu kufanya kazi sasa? Yaani mwanangu iko ndo kitu ambacho kinazunguka kichwani mwangu kwa sasa. Ila napumzika kwanza ndani ya wiki ya sherehe, alafu baada ya hapo nitajiingiza rasmi kwenye biashara, maana bi mkubwa kaniambia kwamba Jumamosi ya sherehe yangu watanibusti mtaji wa kuanzia biashara. Ila mwanangu bado hujaniweka wazi yani. Umesema biashara ila hujachanganya ni biashara gani unataka kuifanya, maana usikute unaanza kuuza unga mkubwa. Yaani madawa ya kulevya. Yaani wewe umezidi sasa. Yaani vitu vya userious ila wewe unaingiza utani tu. Hivi mwanangu, kwa nini huwezi kuongea maneno 10 bila kuchanganya neno moja la utani? Nilimi sana kutania mshikaji wangu. Si unajua sisi tumekuwa pamoja tangu utotoni? Naelewa mwanangu. Ni hivi sasa. Kwa sasa nataka kufanya biashara ya kuuza nguo na viatu vya kike. Ila mtaji ukiwa mdogo nitaanza kufanya kimoja kwanza kati ya hivyo. Kula lek. Nilijua tu lazima uuze vitu vya kina dada wewe, ili uone wachungulia akiwa anajaribisha nguo. Umeona sasa ulivyokuwa boya wewe. Tatizo akili zako zipo kwenye makalio wewe. Sikia sasa, hilo ni wazo zuri tu na ninaamini kila kitu kitakuwa fresh. Basi stori ziliendelea kuwa nyingi pale kwenye bustani, na muda ulivyozidi kusonga ndivyo giza nalo lilikuwa linagonga hodi. Hakukuwa na muda tena wa kuendelea kukaa pale bustanini, yani garden, hivyo taratibu kila mtu akarejea ndani. Siku hiyo Heli alikuwa busy sana kuperuzi mtandaoni, ukizingatia ndo kwanza alipata simu mpya. Lakini pia walipokuwa kule bustanini, Heri aliomba namba ya Feti kwa Jerry ili aweze kumjulia hali, maana walikuwaga marafiki tangu enza utotoni mpaka shuleni, japo urafiki wao baadaye ulikuja ugeuka na kuwa ushemeji. Kwa hakika siku hiyo Heri aliongea sana na Feti, maana ni siku nyingi sana zilipita bila wawili hao kuongea wala kuonana. Katika stori zao Feti alimlaumu sana Heri kwa kumshawishi aingie kwenye mahusiano na Jerry, kwani Jerry alibadilika ghafla kitabia na mwenendo pia. Heri my dear, kuwa na amani sana. Mimi nimekusamehe kabisa, japo wewe ndo ulinichangia sana kwa kiasi kubwa swala la mimi kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hajui thamani ya mwanamke baada ya kumtumia. Ila nashukuru sana kwa nimejifunza kitu kupitia mahusiano yangu na Jerry, na naamini kila kitu kinatokea kwa sababu, na ndio maana hata wewe uliamua kunikataa kwa sababu ya Jerry. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo yalitoka mdomoni mwa Feti na kuelezwa moja kwa moja kwenye masikio ya Heri. Kwa hakika Heri aliumia sana. Tena alijiona mkosaji kwa kile kilichotokea. Ukweli ni kwamba Heri alikuwaga anampenda Feti tangu akiwa wadogo na aliamini ipo siku atakuja kuwa wapenzi, ila aliamua kumwachia Jerry ule mwanamke kwa sababu alihofia migogoro ambayo ingejitokeza kati yao, ukizingatia wao walikuwa wanafadhiliwa kimaisha na mama yake na Jerry. Pia Jerry alihama shule ya kishua kisa Feti, ndio maana Heri akaamua kutoa sadaka furaha yake kwa ajili ya rafiki yake ambaye walikuwa kama ndugu. Lakini vya kile kiapo alichokula Heri mbele ya mama yake na Jerry kuwa hata wazazi wao wangekufa, basi angehakikisha kwamba undugu wao unadumu na hatokubali kumwona Jerry ama Sheila wakitokwa na machozi mbele yake. Du, eti wadau, hivi hawa wakina Heri bado wapo huko mtaani kwenu au walishapitiwa na corona wapo kabatini muda huu? Basi bwana, lakini Heri alimsihi Feti kutulia na kuweka akili yake kwenye masomo kwanza, na pia akamwambia kuwa hatakiwi kujuta kwa kilichotokea, kwani bado hajampoteza Jerry, ila utoto ndo unamsumbua, hivyo akikuwa atarudi mwenyewe. Baada ya hapo stori zilibadilika, zikabadilika tena, zikabadilika tena na tena, na hatimaye mawasiliano yalifikia tamati baada ya kuongea stori nyingi kweli kweli. Hatimaye siku zilisonga katika ile wiki, na ilipofika Jumamosi ya sherehe maalum kwa ajili ya kijana Heri, mambo yalikwenda sawasawa kabisa, kwani ndugu na marafiki waliufinya mpunga barabara kabisa. Steve ambaye ni rafiki wa kijana Heri alikuwa ni mmoja waliohudhuria sherehe ile, na pia alipewa kiti maalum kama ilivyokuwa kwa Heri. Baada ya sherehe kumalizika, kila mtu alielekea njia yake. Vile vile Heri alimsindikiza Steve ambaye alikuwa anaishi maeneo ya Biafra Kinondoni. Wakiwa njiani waliongea mambo mengi kuhusu kazi. Wa Steve, kwa hiyo una plani kufanya mishe gani hapa tauni?
Da mwanangu, yani hapa mjini ajira hakuna kabisa yani. Ila kuna bosi fulani pale jirani kwetu alinipanga kama ninahitaji kuwa driver taxi, anaweza kunipa mchuma nipige pesa. Ah, hivi ile kazi nalipa kweli mwanangu? Da, hapo sijajua mwanangu. Japo kuna mtu niliwahi kumuuliza kuhusu ile kazi na aliniambia kwamba inalipa fresh. Ila changamoto za ile kazi ni kukutana na majini hasa nyakati za usiku. Ah, wewe nawe msojo unaogopa majini? Wewe fala kweli wewe. Unadhani jini anapigwa na kung fu au karate? Sawa mzee, kwa hiyo umeogopa kufanya kazi? Hapana mwanangu, kazi nitaifanya kama kawaida. Tena naanza rasmi siku ya kesho. Da, ni jambo zuri sana jamaa yangu. Cha msingi ni kufanya kazi kwa malengo tu. Mimi nitaanza kuuza viatu vya kike maana bi mkubwa ameniahidi kunipa mtaji ili nifungue duka. Naamini mpaka wiki ijayo kila kitu kitakuwa fresh. Ah, hiyo bidhaa ipo fresh sana maana wadada ni wavaji sana, tofauti na wanaume. Maana unaweza kumkuta mchizi getoni kwake ana laba moja tu, jinsi mbili, shati tatu na bukta moja. Hapo ndo hana tena mpango wa kuongeza chochote kile mpaka kimoja kiishe ndo atanunua mbadala wake. Ila kwa wadada manunuzi yanafanyika pindi tu anapoona kinachompendeza. Hapo utauza sana mwanangu. Da, mdau, eti ina maana Steve anamaanisha kama baharia tunakuwa na bukta ama boxer moja tu. Aise, huku sikusaliti chama chetu cha mabaharia huku. Hata kama ni kweli, ila hakutakiwa kutoa siri kama hizi baada. Basi stori zile zilifika tamati baada ya wao kufika kwenye viwanja vya Leaders pale pale Kinondoni, na hapo ndipo Steve alitaka achwe. Kilichofuata ni kuagana, kisha Heri aligeuza gari kwa ajili ya kurudi Mbagala alipokuwa anaishi. Mipango sio matumizi. Kwa hakika hii kauli ya wahenga imekuwa ikitumika sana upande wa kijana Heri, kwani kila kitu ambacho alikuwa anakipangilia kitokee au akifanya katika maisha yake huwa kinakuja kinyume na matarajio yake. Baada ya Heri kufika kwao akitokea Kinondoni, alikutana na taarifa mpya ambayo haikuwa nzuri kwa upande wake. Taarifa ile ilikuwa inatoka Afrika Kusini kule ambako anaishi Mr. Lorenzo ambaye ni baba mzazi wa Jerry na Sheila. Hali ya Mr. Lorenzo ilizidi kuwa mbaya, hivyo ilitakiwa apelekwe India kwa matibabu zaidi, vinginevyo atapoteza maisha. Justina ambaye ndo mke wa mgonjwa alitakiwa aende kwa ajili ya kumpa uangalizi wa kutosha mume wake. Hii taarifa iliharibu mpango wa Justina ambaye alitaka kumpa Heri pesa kwa ajili ya kufungua biashara, hivyo suala la duka la viatu likafikia tamati kwa muda huo kutokana na uhitaji mkubwa wa fedha katika safari ya Justina kuelekea South Africa kisha aende India. Kwa hakika ule ugonjwa ulipelekea kupunguza furaha katika familia, hasasa kwa mtoto wa kike Sheila, kwani mara nyingi alikuwa analia kila akimkumbuka baba yake. Heri hakuwa na namna zaidi ya kuvuta subira, maana kila kitu kinatokea kwa sababu. Siku iliyofuata Mrs. Lorenzo, yani Justina, katika ubora wake akapanda chopa mpaka Afrika Kusini. Hakuwa na shida kuhusu watoto na matunzo ya nyumbani, kwani Bi Zainab alibaki pale nyumbani. Aliweza kuachia kiasi cha pesa kwa ajili ya matumizi ya vyakula na mengineyo. Maisha yalisonga kama kawaida na siku nazo zilisonga, na Sheila kama kawaida yake hakuachaka kumsumbua Heri, japo alikutana na wakati mgumu sana. Wiki mbili zilikatika tangu Justina aondoke, na ndipo Heri alikaa wakaanza kushauriana kitu ambacho Heri anapaswa kukifanya kwa wakati ule. Oya Heri, vipi yule rafiki yako Steve kwa sasa hivi anapiga mishe gani? Kwa sasa ni taxi driver, yani driver taxi. Ah, vipi ile kazi nalipa lakini? Mwanangu inalipa sana, maana jamani nilimtembelea juzi nikuta kabadilisha ramani ya maisha yake ndani ya wiki mbili alizofanya kazi. Picha linaanza mchizi amehama kwa wazazi wake na amepanga chumba cha ukumbi huko Manzese. Kama haitoshi kashaanza kujaza vitu ndani kwake. Yaani ile kazi ipo fresh sana mwanangu. Ah, sasa sikia mwanangu, kama vipi embu unga tena na wewe piga hiyo kazi. Nijua tu lazima utachanganya rangi. Sasa nitajiungaje tena wakati sina taxi? Sikia sasa mdogo wangu, mimi nahitaji uanze kuandaa ramani ya maisha yako ya kujitegemea. Kwa sasa itabidi utumie gari bi mkubwa alitupatia kama zawadi siku za mahafali, alafu lile lilobaki la dereva nitalitumia mimi kwenda nalo chuo. Da, kuna muda mwingine mwanangu anakuwa na akili sana yani. Ndio maana nakukubali sana japo unafeli kwenye swala la mademu. Tulia wewe Timbulo, ndio maana niliogopa namba ya Charity. Kumbe demu anaitwa Charity. Sasa subiri siku nikimwona lazima nitakushangaza mchizi.
Ila usiku utababisha na mwenzako, maana ukikutana naye utatamani kumwamkia. Stori zilikuwa nyingi mno, kama ujuavyo hao viumbe wakikutana basi mmoja lazima akunje mkia. Siku ile ile Heri alimpigia simu Steve na kumpanga kuhusu mpango aliyokuwa ameamua kuufanya. Steve alimwahidi rafiki yake kushirikiana kwa kila hatua. Hivyo walipanga kukutana siku iliyofuata katika eneo ambalo Steve alikuwa anapaki taksi lake. Ni maeneo ya Temeke mwisho kwenye stendi kuu ya mabasi yatokayo kusini mwa Tanzania, yani Mtwara, Lindi na Songea. Mara nyingi wateja wa Steve walikuwa ni abiria wanaoshuka kwenye mabasi. Siku iliyofuata Heri aliamka mapema na kujiandaa kwa ajili ya kuingia mzigoni. Aliosha vizuri gari lake kisha akasubiri chai ambayo ilikuwa inaandaliwa na Sheila. Siku hiyo ilikuwa ni Jumapili, hivyo Jerry na Sheila wao walikuwa na ratiba ya kwenda kanisani kutokana na imani ya dini yao. Ilipofika saa 2:15 Heri alikuwa tayari amemaliza kunywa chai na hivyo alimfuata mama yake kwa ajili ya kuchukua baraka. Bi Zainab alimtakia kila laheri mwanae katika mizunguko yake, na baada ya kuchukua baraka kwa mama yake akawasha gari kisha akapotea eneo lile. Majira ya saa 7 kamili mchana Jerry na Sheila walikuwa tayari wamerejea nyumbani kutoka kanisani, na baada ya kurudi Jerry alifuata simu yake ambayo aliiacha kwenye chaji. Baada ya kuishika akagundua kwamba kuna namba ngeni ambayo ilikuwa imempigia takriban mara mbili. Haraka haraka akataka kupiga, maana alihisi labda ni Charity ndo kapiga, maana ana kawaida ya kubadili namba mara kwa mara. Lakini alipojaribu kupiga ile namba akaambiwa kwamba hana salio la kutosha kupiga simu ile. Hapo Jerry alikumbuka kuwa kifurushi chake cha mwezi kilifikia tamati. Kutokana na uchovu aliyokuwa nao hakutaka kwenda dukani muda ule kwa ajili ya kununua vocha. Alichokifanya ni kumwomba Sheila amwazime simu yake ili amfahamu yule mtu aliyempigia alikuwa ni nani. Sheila aliamua kumkabidhi kaka yake ile simu na bila kuchelewa Jerry akaanza kuingiza ile namba kwenye simu ya Sheila. Maajabu yalikuja baada ya Jerry kuona jina la mtu lililotokea kwenye simu ya Sheila, My Dream, yani ndoto yangu. Ndio jina lililotokea kwenye simu ya Sheila, wakati kwenye simu ya Jerry ilikuwa kama namba ngeni. Kwanza Jerry alihisi kama alikosea namba, hivyo akaamua kukata simu kwanza ili ahakikishe vizuri pengine alikosea kuingiza ile namba. Sheila yeye hakuelewa chochote kile, hivyo aliendelea na mishe zake. Jerry alirudia tena kuingiza ile namba, lakini jina likaja kama mwanzo. Alichokifanya ni kuweka simu sikioni kwa vile ile namba ilishampigia kwenye simu yake. Baada ya kuweka simu katika sikio lake alipigwa na butwaa baada ya kusikia sauti ya mtu ambaye anamfahamu ikipenya vilivyo katika ngoma za masikio yake. Ile sauti ilimfanya Jerry aishiwe nguvu mpaka akashindwa kuongea kwa sekunde kadhaa. Na baada ya sekunde kadhaa kupita bila kuongea chochote, ilibidi mwanaume ajikaze na kwa hasira akasema, "Da wadau, hivi mtu kuseviwa kwa jina la My Dream kwenye simu ya dada yako si kutakiana jihadi huko? Yaani vita vya jihadi? E bana, huyo jamaa aliyetoka na Sheila nahisi hana bahati, maana kaka ndo huyo kajua. Na hapo bado kaka yake mwingine ambaye anaitwa Heri bado hajapewa taarifa kuwa Sheila kapata basha. Ila majibu yote yapo kwenye episode ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7. Swali tu ni kwamba je, kama huyo basha mwenyewe ndo Heri? Kwa sababu kama aliweza kumpigia simu Jerry, maana yake tayari ana namba ya bwana Jerry. Sasa ushemeji yake na Jerry ni nani? Sikuta akawa ni Heri, basi moto ndo utawaka, mambo yatavurugana. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni mwenyewe Heri, anaitwa Silent Killer, muuaji wa kimya kimya. Tukutane katika sehemu ijayo. Kumbuka kama unapata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, ndani ya SMix app ipo mpaka mwisho kabisa. Tuone mziki gani unaoibuka hapa na moto gani unaowaka, nani atauzima na utazimika vipi. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7.